Familia ya Diamond Platnumz mpaka hivi sasa haijafanya kitu chochote kile kuhusiana na birthday yake Zarina Hassan, ilhali ni watu ambao hawana tofauti, ni watu ambao wanapendana, na hata juzi kati tulipata kushuhudia kwenye mwezi uliopita familia ikifunga safari kuelekea kule kwa Zari, na Zari alionekana kuwapokea kwa furaha kweli kweli, bila kuwabagua, bila kuonyesha chuki yoyote, kwa sababu wote ni ndugu zake, ni ndugu wa watoto zake. Sasa leo hii imekuwaje design fulani hivi kama umemchonia kwenye hii birthday? Ina maana ni muda bado ama nini? Kwa sababu kile ambacho kinafahamika ni kwamba kama unajua kabisa kesho ni birthday ya mtu wako wa muhimu, basi yanaanza kufanyika, vitu vinaanza kufanyika kama kupostiana kuanzia saa 6 usiku mpaka asubuhi saa ngapi, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Princess Tiffah, walimshambulia kweli kweli kumposti. Sasa je, wao mapenzi wanaonyesha kwa watoto tu na sio kwa mama wa mtoto, ama ni kitu gani hiki ambacho tunakishuhudia? Kwa kweli kama wataendelea kukausha, sidhani kama Zari atashindwa kuongea lolote lile, kwa sababu ni familia ambayo ameipa kipaumbele, ni familia ambayo anaionyesha upendo, japokuwa si kitu cha ulazima kumposti mtu, kwa sababu huwezi ukajua wao wenyewe kama huko tayari wameshawishiana private through WhatsApp kadhalika, kwa sababu hata kipindi kile watu walivyokuwa wanamdisi Zari kuja Bongo bila kuonekana kwenda kwa Mama Dangote kule, uliona namna ambavyo Mama Dangote alivyotumbua kwa kutujibu kwa kusema kwamba Zari ni mtu ambaye kila akija Bongo ni lazima tuwasiliane. Ananiambia mama, nimekuja ila nitakuwa sehemu fulani, ni kwa ajili ya kazi, kwa tunaelewana. Na hata Zari akasema kwamba mimi kwenda ama kutokwenda sio lazima ni posti. Lakini watu wanapomfahamu Zari ni mtu ambaye hawezagi kuvunga chochote kile kuhusu familia ya Diamond Platnumz, ni lazima akiposti. Ni ile hali tu ya kuturingishia ama kutuonyesha kwamba hana shida ndogo ndogo na hii familia, licha ya kwamba ameachiana na mtoto wake, lakini bado wanampenda na Zari anajiona ni mtu ambaye ni the top kabisa kati ya wanawake ambao wanakubalika kwenye ile familia ni yeye, na ndio maana hata yeye na Diamond Platnumz siku ile alitujuza Zari kwamba yeye na Diamond ni watu marafiki. Yes, ni marafiki, si kwamba ni wapenzi, ila ni ma-co-parent ambao ni marafiki, na ndio maana tunaweza kushuhudia bondi yao ilivyo. Sasa ni kwa nini wamekausha? Esma Platnumz nimejaribu kuchunguza kwenye peji yake, wala hajamposti Zari wala kumuishi chochote, wakati anamsifiaga kwamba ndio wifi yake mzuri, ndo anamsifiaga kwamba akijaga Diamond Platnumz hapati shida ndogo ndogo, bana, kwa upande wa maankuli na vitu vingine kama hivyo. Kwa Mama Dangote naye best friend ake Zari hajafanya chochote kile mpaka sasa hivi, lakini ukienda kwa upande wa Uncle Shamte pia hajafanya chochote. Jamani, mambo hayo. Nakumbuka mwaka jana Uncle Shamte aliweza kumpongeza Zari kupitia kwenye birthday yake, lakini ukija kwa mwenyewe baba lao Simba kama Simba, Diamond Platnumz hajafanya chochote pia kwa baby mama wake, japokuwa kwa Diamond ni kitu kigumu kidogo, kwa sababu hata kwa wengine pia anakausha. Tumeona kwa mfano kwa Tanasha Donna ilikuwa birthday yake tarehe 7 mwezi wa 7, siku kabisa anayo celebrate birthday mama yake, na si kwamba alikuwa amesahau ama hajui, bila shaka anakumbuka kwa sababu ni siku ya kipekee sana. Unafahamu Tanasha Donna hata kuachana na Diamond Platnumz vitu ambavyo watu walikuwa havitarajii, kwa sababu alionekana ni mtu ambaye yani kama ana kismati fulani hivi kwenye ile familia. Can you imagine wewe unazaliwa tarehe 1 na mama mkwe? Can you imagine umejifungua mtoto ambaye anashare ama amezaliwa tarehe 1 na baba yake mzazi, alafu baba mwenyewe ni Diamond? Kwa watu walisema huyo sijui kama atakuja kuachika hapa, lakini ndo hivyo, licha ya kufanana tarehe na mama mkwe, licha ya mtoto kufanana tarehe na baba, lakini bado wakaachana. Unaona namna ambavyo ilivyo. Sasa leo hii Zari sijajua anajisikiaje, kwa sababu ni boyfriend wake tu ambaye ameweza kumuishi bana na kumwambia anampenda na mambo mengine kama hayo. Japokuwa bado ni mapema, yes, hatuwezi kujua baadaye kadri muda unavyozidi kwenda, pengine wanaweza wakafanya jambo ama pengine na wao walikuwa wamesahau ili jambo, kwa sababu si kwamba Zari alitushtua shtua ama kutubusti busti, hapana. Zari ameamka tu na kuposti, na maana kwa wale ambao wana kumbukumbu nzuri ndio pekee walikuwa wanakumbuka, ama wengine walikuwa hawajui kabisa mpaka Zari alivyoposti. Lakini laiti kama Zari siku 2 huko kabla ama siku 3 kabla angegusia, bila shaka kuna watu wangeweka kwenye kumbukumbu zao na kuanza kumuishi ama kumposti mapema kabisa. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu, lakini ukizingatia tu Zari jinsi Wachukulia hawa watu bana, wameenda kule South Africa, licha ya kwamba Zari alikuwa busy kwenye kushuti Young and African, ile Netflix na nini, lakini bado alionyesha ile hali ya kuwapokea vizuri licha ya kwamba walifikia kwenye apartment nyingine. Lakini siku ya party tuliona party ile ilifanyika nyumbani kwa Zari, na kitu ambacho walikifurahi zaidi ni kuona hata Juma Lokole alitueleza namna ambavyo Zari ni mtu wa tofauti mno, anapenda wageni sana na kila mmoja alimuheshimu kwa nafasi yake. Hakuna aliyemuonyesha dharau, hakuna aliyemuonyesha kama hamjui ama hamtambui. Wote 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 aliwapokea. Alivyomuona Mama Dangote, oh mama, alivyomuona Esma, alivyoona kina Juma Lokole na wengine wengi, aliwapokea na kuwaandalia na kila kitu. Lakini pia nakwambia kuna siku alienda pale kuwasalimu akawakuta wamelala, kwa hiyo hakuweza kuamsha akiamini kwamba siku ya pati wataweza kuonana. Sasa inakuwaje wale watu ambao unawachukulia kama ndugu zako kukaushia kwenye jambo lako? Ina maana wao wanawapenda tu watoto, ila wewe mama unayewalea ndo hawakupendi, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hatuwezi kujua, lakini kama nilivyosema, pengine muda bado, kwa sababu ni bado mapema. Mtu hata birthday anaweza kawishiwa hata kesho. Jamani, jamani, si ndio ile belated, eh? Yani kwamba ni late lakini nimemuishi. Kuna wengine wanakuwaga busy, kuna wengine wanakuwa hawaelewi elewi, kuna wengine ndio hivyo kwa si haina lazima sana, lakini kwa familia kama hii kuna namna ambavyo wanavyoonyeshaga mapenzi kwa Zari na Zari anavyowachukulia kama ni ndugu zake kabisa. Sidhani kama Zari angetegemea kuona ukimya zaidi kutoka kwenye hii familia. Japokuwa Zari kitu ambacho kinamfurahisha ni yeye kuishiwa na huyo boyfriend wake. Sasa watu wanasema kwamba ni lazima Zari atamaindi kama hii familia isipomuishi. Yes, yani isipomuishi na mambo mengine kama hayo. Anyway, ngoja tuangalie itakavyokuwa mpaka baadaye, lakini achilia neno moja hapa kwa Zari katika kutimiza miaka hii 42. Na je, ungependa kuona posti ya nani ama wishes ya nani kutoka kwenye familia ya Diamond? Ungetamani kumuona Diamond ndo amuishi Zari? Ungetegemea kumuona Mama Dangote kwako ndo ingekufurahisha zaidi kumuona akimuishi Zari, ama kumposti Zari, Esma, Uncle Shamte ama nani? Achilia comment yako. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.